Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania popote ulipo, karibu ni kujuze yaliyojiri katika michezo ambapo klabu tatu za gofu kuminyana CRDB Bank Inter Clubs Competition. Wachezaji wa klabu tatu za gofu za mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Morogoro wanatarajia kuoneshana ufundi kwenye shindano la CRDB Bank Inter Clubs Competition Machi 9 Lugalo, Dar es Salaam. Akizungumza afisa habari wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Meja Selemani Semunyu amesema shindano hilo lina lengo la kushindanisha klabu za gofu zilizopo ukanda wa Pwani, ikiwa na lengo la kuendeleza umoja na mshikamano uliopo katika klabu hizo hasa katika mchezo wa gofu.
Habari ya asubuhi. Karibuni Lugalo Golf Club. Ni klabu yenu, ni klabu ambayo mmekuwa mkiikimbilia mara zote inapokuwa na jambo lolote, na sisi tunasema kwamba nyinyi ni familia yetu, na tunapowaona au tunapokuwa nanyi katika shughuli zetu, basi huwa tunajisikia na amani zaidi, kwa sababu tupo na ndugu zetu ambao tunashirikiana pamoja, sambamba nao benki ya CRDB ambayo hakika tumekuwa tukifanya nao mashindano na shughuli mbalimbali katika klabu yetu na jeshi kwa ujumla. Lakini pia nitambue uwepo wa wakilishi kutoka TGU ambao ndio wenye mchezo wao wa gofu hapa nchini Tanzania, lakini pia TLGU wenye gofu yao kwa upande wa wanawake hapa nchini Tanzania. Lakini pia tupo na Meja Japhet Masai ambaye ni nahodha wa klabu ya gofu ya Lugalo, ambaye yeye ndiyo mwenye mchezo kwa hapa klabu yetu ya gofu ya Lugalo, na Captain Mseto ambaye ni afisa tawala ambaye naamini baadaye atatueleza shughuli za kiutawala zimekaaje mpaka sasa. Klabu ya gofu ya Lugalo ambayo inamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ina utamaduni wa kuandaa mashindano mbalimbali kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Chama cha Gofu Tanzania, yani TGU. Lakini pia tumekuwa tukiandaa mashindano ya ndani kwa mujibu wa kalenda yetu kama klabu ambayo tunayo nafasi hiyo pia ya kuandaa mashindano kwa mujibu wa kalenda yetu na kupata baraka kutoka TGU ama TLGU. Na kwa mwaka huu tulikuwa na shindano ambalo tulifanya ambalo lilitufungulia mwaka, lakini sasa kwa mwaka huu tumekuja na shindano lingine ambalo linakuwa ni shindano letu la pili kufanyika katika klabu yetu ya gofu ya Lugalo, ambayo shindano hili lenye lengo la kushindanisha vilabu vilivyopo ukanda wa Pwani. Ukanda wa Pwani nazungumzia Morogoro, Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na klabu, tutakuwa na mashindano ambayo yatahusisha klabu tatu ambazo ni Dar es Salaam Gymkhana, Morogoro Gymkhana na sisi Lugalo Golf Club. Hili ni shindano ambalo klabu za golf za Dar es Salaam na Morogoro na sisi wenyeji Lugalo tutashindana na tayari klabu zote zimethibitisha kushiriki katika mashindano haya ambayo yana taswira ya kujenga mshikamano na ushirikiano miongoni mwa klabu zetu ambazo mbali na uchezaji wa gofu, lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali ambazo zinatuhusisha wanachama katika vilabu hivi. Mwaka huu shindano linategemea kuwa na mandhari ya kipekee, na kama ambavyo umetambulishwa itafanyika tarehe 9 mwezi wa 3 kwa kuanzia maandalizi ya shindano lenyewe hadi sherehe na utoaji zawadi kwa klabu ambayo itaibuka na ushindi, kwa sababu mashindano haya mshindi sio mtu mmoja mmoja, ni klabu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mshindi atapata zawadi nzuri, lakini pia kutakuwa na ushindani mkubwa ambao utazifanya hizi klabu kweli kuonyesha kwamba klabu fulani ina uwezo mzuri kwenye uchezaji wa gofu. Kwa napenda kwa namna ya pekee kuishukuru benki ya CRDB kwa mara ya pili kudhamini shindano hili.
Lakini pia nawashukuru TGU na TLGU kama nilivyosema hapo awali kwa kutupa nafasi katika kalenda zao za kufanya shindano hili. Lakini pia niwashukuru klabu hizi tatu za Morogoro, Dar es Salaam Gymkhana na sisi klabu ya gofu ya Lugalo kwa ushirikiano. Kwa kweli niseme mpaka hivi sasa maandalizi ni mazuri na wachezaji tayari wameshajiandikisha, na kama tunavyojua mashindano haya tutacheza fair ili kupata klabu itakayoshinda. Baadaye nahodha wa klabu ya gofu ya Lugalo atakuambia mashindano haya yatafanyika kwa mtindo gani, na mwitikio naweza kusema kwamba ni mkubwa kwa waliothibitisha kushiriki. Sambamba na upande huo klabu tumejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba mashindano yanakuwa yana ushindani wa kweli, lakini pia na uzuri wa namna ya kipekee. Kama mtaangalia viwanja vyetu vina hali nzuri na bado tunaendelea kuvifanyia marekebisho madogo madogo kuhakikisha kwamba mpaka siku ya mchezo basi uwanja uwe uko vizuri, kuhakikisha kwamba mashindano haya yafanyike kwa weledi na ufanisi mkubwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naye nahodha wa klabu hiyo Meja Jafet Masai amesema shindano hilo litachezwa kwa mfumo wa match play stroke play hole by hole, yaani wachezaji wawili wa klabu moja watashindanishwa na wachezaji wawili wa klabu nyingine.
Naitwa Meja Jafet Brown Masai, ni nahodha mchezo wa golf hapa TPDF Lugalo Golf Club. Awali ya yote ni washukuru sana meza kuu, niwashukuru sana CRDB kwa mchango huu na kujali klabu yetu na kujali michezo. Lakini niwashukuru sana TLGU pamoja na TGU kwa kutukubalia kwamba sasa tufanye ya mashindano ambayo tumesema sisi tunaunga mkono maagizo tuliyopewa na vyama vyote viwili, chama cha wanawake cha gofu na chama cha wanaume TGU, kwamba tutengeneze mashindano yaliyokuwepo zamani tuyafufue. Nia kubwa ni kutengeneza mahusiano na ushirikiano wa wachezaji wa gofu na Watanzania kwa jumla. Lakini vile vile ni washukuru viongozi na wanachama wa vilabu ambavyo viko huku kanda ya Pwani, Morogoro pamoja na Dar Gymkhana na sisi Lugalo Golf Club kukubaliana na kwenda kushindana katika shindano la CRDB Inter Club Competition 2024. Niweze tu kueleza kiufundi mchezo huu utachezwaje. Ni shindano la siku moja tarehe 9 Machi 2024. Tunacheza mashindano yanaitwa ni match play, stroke play, hole by hole. Maana yake wachezaji wa klabu ya kwetu watacheza in pair, yaani si shindano la mchezaji mmoja mmoja, watacheza in pair. Wachezaji wawili watashindana na wachezaji wawili kutoka klabu nyingine, na mashindano haya ni kushindana kwa kuchukua mashimo kwa kucheza vizuri katika shimo hilo. Wachezaji wa gofu tunaposema match play, stroke play, wanakuwa wanaelewa tunazungumza ni aina gani ya ushindani. Kwa hiyo katika hivyo basi vilabu hivi vitatu itatokea klabu moja ambayo pea zake zimecheza vizuri na kuzishinda pea za vilabu vingine, na klabu hiyo ndio itakuwa ni klabu iliyoshinda. Tunachanganya hivyo wachezaji kutoka vilabu mbalimbali. Kama tulivyosema, nia yetu ni kukuza mahusiano ingawa tunashindana. Lakini ndani ya mashindano hayo kuna wachezaji mmoja mmoja ambao tumewaweka katika kategori mbalimbali. Kuna best assist, kuna best score player, wapo wachezaji wa individual mmoja mmoja atakayekuwa amecheza vizuri zaidi. Ziko zawadi za aina zote ambazo zinakubalika katika mashindano ya namna hii. Hii ni mara ya pili ambapo wenzetu benki ya CRDB wanadhamini mashindano haya. Mwaka jana tulikuwa vilabu viwili, lakini tunashukuru mwaka huu na wenzetu wa Morogoro Gymkhana wamekubali kuungana nasi kuja kushindana. Kwa hiyo tunaamini baadaye siku zinazozidi kwenda vilabu vingine vitakuja kushiriki nasi. Kwa hiyo tumekwisha kubaliana, manahodha wa vilabu vyote vitatu aina, yani wanasema mode of play ya mfumo mzima wa mchezo utakavyokuwa. Kwa hiyo tunategemea kabisa wachezaji wanajiandaa katika vilabu vyao, na sisi Lugalo, mimi nikiwa nahodha klabu hii, tumejiandaa. Kwa hiyo tunategemea tuwe tuna pea 20 kwa kila klabu, maana yake wachezaji 40, 40, 40 katika kila klabu wataingia huko kwa ajili ya kushindana.
Kwa upande wake, Rais wa TLGU Queen Seraki amesema mchezo wa gofu unachezwa na watu wa rika na jinsia zote, hivyo anaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kushiriki na kushuhudia shindano hilo.
Naitwa Queen Siraki, ni rais wa chama cha golf cha wanawake Tanzania, Tanzania Ladies Golf Union. Tuko hapa kuwakaribisha Watanzania wote kwenye shindano hili kubwa ambalo limetuanzishia mwaka, ukiacha shindano ambalo limepita, na tunawashukuru sana CRDB kwa kuwa mdhamini wa shindano hili na kuwa title sponsor. Naomba kusema kwamba taifa lolote linajengwa na wananchi wenye afya bora, na afya ni chakula bora na michezo na mwili ambao una ushupavu. Na tunashukuru sana CRDB kwa kulijenga taifa kwa kudhamini michezo na hasa kwa golf. Na golf ni mchezo ambao unachezwa na rika lolote, unachezwa na jenda yoyote, jinsia yoyote, na unachezwa na uwezo wowote. Kwa hiyo, na ni mchezo ambao katika mchezo ambao mchezaji na mshangiliaji wote wanakuwa wamefanya mazoezi ni golf. So tunawaalika Watanzania wote kuja kukua hata au kujifunza mchezo huu. Ni wengi sana wanauliza kwenye mitandao yetu na tunapokutana, golf inachezwaje? Mbona tunahisi ni watu wa hali fulani tu? Hapana. Na uzuri Tanzania tuna kiwanja hichi ambacho ni cha jeshi, cha serikali. Kwa hiyo wote tunaalikwa kuja kuangalia mchezo huu unavyochezwa, ambao utajumuisha club tofauti, na kuhakikishia pia kwamba wanawake watashiriki kwa wingi sana kwenye mchezo huu, na hatupo nyuma kwa kweli kwenye mashindano yoyote yanapoitwa, na tuna ushindani mzuri sana. Kama mnavyojua, tuna timu ya taifa ambayo imeliwakilisha taifa kwa muda mrefu na kuleta ushindi mkubwa kwa muda mrefu sana. Kwa wanawake hatupo nyuma, na tunawakaribisha wanawake wote haswa kuja kushiriki kwa kuangalia hata wachezaji wanavyocheza. Na katika mchezo huu pia, shindano hili kuna mawaziri na viongozi mbalimbali ambao watacheza. Kwa hiyo pale ambako unataka kumuona sasa waziri wa mchezo anachezaje golf, nadhani ni mchezo wake pendwa na tumemuona amejiandikisha. Kwa mtu ambaye anamuonaga waziri kwenye TV anaweza kuja kumuona sasa akisakata golf face to face. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kuja na kushiriki pamoja nasi na kufanya mazoezi kwenye kiwanja chetu hichi ambacho ni cha kwetu wote. Asanteni.
Habari za asubuhi, mabibi na mabwana. Mimi naitwa Ernest Sengeu, ni Competition Secretary kutoka TGU. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wetu Gilman Kasiga. Ningependa kushukuru meza kuu tukiongozwa na wadhamini wetu Benki ya CRDB kwa shughuli na maandalizi ya shindano hili la Interclub Competition. Ningependa pia kumshukuru Rais wa TLGU kwa uwepo wake hapa. Vile vile Golf Captain wa Lugalo Golf Club, Admin Officer Lugalo Golf Club pamoja na Meja Semunyu, mkuu wa kitengo cha habari Lugalo Golf Club. Sisi kama TGU tungependa kupongeza kwa shindano hili na kwa sababu inaendana zaidi na nia yetu ya kuendeleza mchezo wa golf Tanzania na kuweka ushirikiano kati ya vilabu na vilabu. Mashindano haya sio tu kwamba wachezaji wanakuja kushindana, bali inaonyesha umoja uliopo kati ya vilabu vitatu vilivyokubali kushiriki Na huu ni mwendelezo kwa sababu mwaka huu pia kwa mara ya kwanza tuliweza kufanya shindano ambalo lilikuwepo miaka ya nyuma likapotea, linaloitwa Northern Championship ambalo lilifanyika TPC. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa mashindano haya inaonyesha ni namna gani ambavyo vilabu vyetu pamoja na TGU na TLGU tumejikita katika kukuza gofu na kuendeleza mchezo wa gofu na ushirikiano Tanzania. Mimi kwa niaba ya mwenyekiti wa TGU ningependa kuwakaribisha wadhamini wengi zaidi pamoja na waandishi wa habari pamoja na wananchi kuja kucheza golf na kushiriki katika mashindano kama haya, kwa sababu ni mojawapo ya mazoezi ya kiafya pamoja ni mazoezi ya kiafya pamoja na afya ya akili, na pia yanasaidia katika kukuza ushirikiano baina ya Watanzania wenyewe pamoja na mataifa mengine.
Mkurugenzi wa kitengo cha wateja binafsi CRDB Bank Stefan Adili amesema mchezo ni ajira na ni chanzo cha fursa nyingi, hivyo anatarajia wachezaji watakaoshiriki shindano hilo wataweza kubadilishana mawazo yatakayoongeza chachu ya maendeleo nchini.
Awali ya yote pia ni shukuru sana benki ya CRDB na management nzima kwa kukubali kwamba katika michezo ni jambo ambalo ni la msingi, ni jambo ambalo linaleta urafiki, linaleta undugu, lakini vile vile michezo ni ajira. Tunaona kwamba watu wengi sasa hivi wanaajiriwa katika vilabu vikubwa nchini, katika vilabu vikubwa katika dunia, huko Marekani na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba michezo ni ajira na michezo ni sehemu ambayo inatakiwa kupewa kipaumbele kikubwa kama ambavyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo ameipa kipaumbele. Kwa hiyo katika michezo mingine mingi ambayo tunaifanya sisi kama benki ya CRDB, tumeona pia mchezo wa gofu ni kitu cha msingi sana. Sio tu katika kujenga mahusiano kati ya benki na wadau wake, lakini vile vile katika kuhakikisha ya kwamba afya na undugu na kukaa pamoja na kuzungumza mambo pamoja unafanyika vizuri. Na katika sehemu hizi za makutano watu wakacheka, wakafurahi, ndipo ambapo wanaweza kubadilishana mawazo na kuleta vitu vipya katika taifa letu. Lakini vile vile tunajua kwamba mchezo wa gofu unachezwa mara nyingi sana na watu ambao kidogo wanakuwa kwenye level nzuri za uongozi, kuweza kufanya mambo ambayo ni makubwa katika maamuzi na vitu vingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba vilabu hivi ambavyo vitakutana kufanya haya mambo ya michezo vitaweza kubadilishana mawazo na kuleta chachu kubwa katika uchumi wetu wa Tanzania. Lakini vile vile benki ya CRDB nadhani mnatambua ya kwamba tuna bidhaa yetu inaitwa Premier Banking, ambayo katika Premier Banking hii tunawahudumia wateja maalum ambao wengi ni hawa wachezaji wa gofu. Kwa hiyo hawa wachezaji wa gofu, kwa kuwa tuna akaunti na benki ya CRDB, anaweza akapata relationship manager ama meneja mahusiano ambaye yeye halazimiki kuja benki kufanya shughuli zake za kibenki. Kwa kuwa tuna yule meneja mahusiano na akaunti yake ya Premier Banking, akihitaji kutoa pesa, akihitaji kuhamisha pesa, akihitaji kufanya lolote, anaweza akampigia yule meneja mahusiano na meneja mahusiano akamaliza tatizo lake. Lakini vile vile kwa kuwa tuna hii akaunti, unapata bima ya bure ya mpaka milioni 10, kwa maana ya kwamba wewe na mwenza wako mnapata hiyo bima ambayo kila mmoja ni milioni 5. Lakini kwa wenzetu Waislamu ambao wamejaliwa zaidi wakawa na wake wanne, basi tunakava mpaka wake wanne, kwa maana ya kwamba mke wa pili, mke wa tatu mpaka mke wa nne. Kwa hiyo kwa milioni 5 5 hizo tayari hapo kuna milioni 25. Na nimesikia kuna ustazi hapa ameitikia vizuri. Kwa hiyo wenzetu Waislamu nao pia kwenye hilo tuko vizuri. Lakini vile vile katika faida ambazo sponsor sasa wa hii event CRDB ambaye ni Premier Banking ameitoa ni kwamba unapata rates ambazo ni nzuri. Unapotaka kubadilisha fedha, unapotaka kupata fedha za kigeni unapewa kipaumbele. Kwanza kupata zile fedha, lakini vile vile wewe kuweza kupata rate ambayo ni nzuri. Lakini unapata vitu vingi zaidi ya hivyo.
Ukienda kwenye viwanja vya ndege, hata kama una tiketi ya economy, wewe utaingia kwenye VIP lounge kwa kutumia kadi yako ya benki ya CRDB ambayo ni black card, ambayo iko katika vizazi vya Visa, ndio kadi ya juu zaidi. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB, of course mchango wetu tumeutoa, lakini tutaendelea kushirikiana na golf, michezo hii ya golf na sana sana Lugalo kwa sababu ni wadau wetu wakubwa, lakini vile vile tutaendelea kuhakikisha ya kwamba michezo inapewa kipaumbele kikubwa, na sio tu golf na hata michezo mingine. Mmetuona tuko kwenye vilabu hivi vikubwa vya hapa vya Yanga na Simba, lakini vile vile tunaenda kwenye vilabu vingine ambavyo vya mikoani na vya kitaifa. Na pia tutaingia kwenye swala la sarakasi na michezo mingine, na hivi karibuni mtatuona tena tukiwa kwenye platform nyingine. Hii ni kwa sababu tunaamini kwa dhati kabisa kwamba michezo ni ajira, na michezo sio sehemu tu ya kujifurahisha, lakini hata kujifurahisha pia ni jambo la maana, ni jambo linalojenga afya, ni jambo linalojenga undugu na ni jambo ambalo linaleta amani. Na ninafurahi sana kwamba ukiona jeshi na yenyewe liko kwenye michezo, unajua hii ni sehemu salama, kwa sababu jeshi ni watu makini, hawaendi kwenye sehemu ambazo haziko salama na ambazo hazileti manufaa. Lakini mwisho mimi niwatakie michezo miema, watu wacheze vizuri kwa kufurahi, kwa kupendana, kwa kujengana, na niwatakie competition nzuri. Naamini tutakuja hapa tena kuwapa vikombe wale ambao wameshinda. Na niwakaribishe wote. Benki yetu ya CRDB ni benki yetu ya Kitanzania, benki pekee ya Kitanzania ambayo iko kimataifa. Tuko pia Burundi na tupo kule Kongo. Kwa hiyo benki yetu iko katika kuwahudumia Watanzania, lakini sasa tumevuka boda kwenda kwa watu wengine ambao tunahudumia pia kule Kongo na tunahudumia Burundi.
Shindano la CRDB Bank Inter Clubs Competition ni shindano la siku moja litakalofanyika Machi 9 katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Dar es Salaam. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.